Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu
ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee kiongozi wa umma
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu, darasa ya kitabu chetu cha Alqawaid Almuthla, Alqawaid Almuthla fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi al-ula. Tuliweka kituo katika mifano, tulisema kaida ya kwanza katika qawaidi za asma'illahi na sifatihi. Kanuni ya kwanza ni kanuni gani? Asmaullahi kulluha husna. Hiyo ndo kanuni ya kwanza tuliyoondoka nayo, kanuni inayosema majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kulluha husna, yote ni mazuri. Majina ya Allah yote ni mazuri. Tukasimamia katika mifano, wa mithalu dhalika Arrahman, ndio tunatokea hapo. Na miongoni mwa mifano inayokuja kuthibitisha kuwa majina ya Allah ni mazuri, na tulisema alhusna au alhasan, kinachokusudiwa ni ukamilifu, sawa, na kutokupatikana mapungufu. Miongoni mwa majina ya Allah ni Ar-Rahman, ismu min asma'illahi ta'ala mutadamminun lirrahmati al-kamila. Ar-Rahman ni jina miongoni mwa majina ya Allah ta'ala aliyetukuka, mutadamminun lirrahmati al-kamila, ambalo jina hili ndani yake limebeba maana ya arrahma, nini? Huruma. Bimaana linabeba sifa ya Allah ndani yake ambayo ni sifa ya huruma. Tena huruma ya Allah ni kamila, arrahmatul kamila allati, rehma ambayo qala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia hiyo rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema lillahi, asema Allahu arhamu biibadi min hadhihi biwaladiha, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha. Siku moja kulikuwa kuna mateka. Wale mateka waliokuwa wamekamatwa, akawa kuna mwanamke anawapita hao wanawake waliokuwa wamekamatwa kama mateka, akimkuta mtoto mdogo mchanga anamchukua, anamnyonyesha, Anambembeleza na kumliwaza yule mtoto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, hivi mnamuona huyu mwanamke alivyomshikilia mtoto wake? Je, anaweza akamwacha mwanaye akaanguka motoni? Je, anaweza akaambiwa mwachie huyo mtoto aingie motoni akamwachia? Wakasema hapana. Kwa namna ya mapenzi yake hayo hawezi kumwacha mwanaye akafanyeje? Akaingia motoni. Kwa sababu gani? Ana huruma sana, na huruma ya mama kwa mtoto ni kubwa. Ikiwa amewazungukia wa pembeni na kuwahurumia, kushindwa kuvumilia ile hali na tabu anayoipata, akaamua kulitoa ziwa lake na kuwapa huyu kwa mwanaye, itakuwa ni ngumu sana kumwachia akaingia motoni. Sasa Mtume akawaambia, lallahu arhamu biibadi, Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kubwa zaidi juu ya waja wake, min hadhihi biwaladiha, kuliko huyu mwanamke biwaladiha, kuliko huruma ya huyu mwanamke kwa mwanaye. Bimaana huruma ya Allah ni nini? Kubwa. Yani ummu sabiyi, yani bimaana Mtume akimaanisha umma sabiyin wajadatuhu fi sabi fa akhadhathu wa alsaqathu bibatniha wa arda'athu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamaanisha mama yake na mtoto mdogo ambaye alimkuta mwanaye fi sabi, katika mateka, fa akhadhathu, akawa ameshuka na kuchukua yule mwanaye, wa alsaqathu, akamkumbatia, bibatniha, kwa tumbo lake, maana akamkumbatia katika usawa nini wa tumbo yake akiwa amemshikilia. Shawahi kuona mama anamkosa mwanaye kwa kipindi kirefu, anapomuona huwa anapomshika kumkumbatia na mbana, lakini ni kibano ambacho hata kikileta maumivu nakuwa huyahisi, lakini vile vile na yeye anakuwa hakusudii kukubana kwa lengo la kukuumiza. Alaysa kadhalik? Ni kibano ambacho lau ukabana na mtu wa pembeni unaweza ukayahisi maumivu, lakini kwa sababu ya yale mapenzi ya mama na mtoto kwa mama, yale maumivu huyahisi kama faraja. Sasa na mama akamshikilia yule mtoto wa alsaqathu bibatniha wa arda'athu, akambana katika tumbo lake na kumnyonyesha. Kwa hiyo jina la Ar-Rahman limebeba ndani yake sifa ya Ar-Rahma, na huruma ya Allah ni rahmatul kamila. Sawa, wa mutadamminun aidha lirahmati alwasi'a, lakini vile vile hili jina la Allah la Ar-Rahman limebeba ndani yake maana ya rehma ya Allah iliyokuwa ni pana. Arrahmatu madha? Arrahmatul wasi'a, rehma ya Allah ni pana. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akajisifu yeye akajiita kwa jina ambalo jina hilo likawa lina maana moja, na hii inajulisha uzuri wa hilo jina, kwa sababu hakuna jina la Allah isipokuwa lina maana na maana yake ni maana nzuri.
Linaweza likawa linajulisha maana moja au linaweza likawa linajulisha zaidi ya maana moja, na kadri linavyozidi katika maana ndivyo jina hili linakuwa linazidi katika uzuri zaidi. Tunaelewana? Kwa hiyo sifa ya Allah ana sifa ya huruma, lakini vile vile ana sifa, huruma yake ile ni rahmatun wasi'a, ni rehma ambayo ni pana. Wa rahmati wasi'at kulla shay, kama alivyosema Allah, na rehma yangu imeenea kwa kila kitu, imeenea kwa kila kitu. Ndio maana ukamwona kafiri pamoja na kumkufuru Allah, lakini anatoa na anatafuta na anapata riziki, analima shamba pamoja na kumkufuru Allah, lakini Allah ananyeshea nini? Mvua na anapata chakula. Je, ni kwa kufanya hivyo kwa sababu anaridhika na matendo yake? Hapana, rehema yake Allah ni pana, imeviingia viumbe vyote anavyoviridhia na asivyoviridhia. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unaweza kumsaidia usiyempenda, unamchukia, unahitaji kumwona, anakusemea vibaya kila siku, namsaidia? Hapana. Sasa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wazi. Kisha muallif akasema walhusn fi asma'i llahi ta'ala, walhusnu fi asma'i llahi ta'ala, na uzuri unaokusudiwa katika majina ya Allah. Walhusnu fi asma'i llahi ta'ala, na uzuri uliokuwa katika majina ya Allah mtukufu, yakunu bi'tibari kulli ismin ala infiradihi, kunaweza kuwa huko kunakozungumziwa bi'tibari kulli ismin, kwa kuzingatia kila jina ala infiradihi, peke yake. Bimaana huwa uzuri unaokusudiwa katika majina ya Allah inawezekana likawa ni jina moja peke yake, sawa? Uzuri wa jina moja moja, bimaana jina limekuja peke yake, Ar-Rahman, limekuja jina Al-Alim, jina bimaana walhusnu bi asma'i llahi ta'ala yakunu bi'tibari kulli ismin ala infiradihi, bimaana uzuri unaokusudiwa uko mara mbili, kuzingatia kwa jina moja moja, wa yakunu bi'tibari jam'ihi ila ghairihi, na kunakuwa uzuri vile vile kwa kukusanya hilo jina pamoja na jina jingine. Sisi tunaelewana? Bimaana kwa kusema Ar-Rahman peke yake, Al-Alim peke yake, hili jina linakuwa ni zuri kwa kubeba maana yake ile moja na kuwa hilo jina limekuja peke yake. Lakini vile vile uzuri wa majina ya Allah unapatikana vile vile pale majina yanapokuwa yamepandana zaidi ya jina moja, limeegemezwa jina moja kwa jina jingine, yakawa mawili yamesujudiana. Na haya mambo ameyafanya sana Allah katika Qur'ani ya kupandanisha nini majina zaidi ya moja, yakawa yamekuja yameambatana. Yanapoambatana majina mawili huzidisha maana, inakuwa kubwa zaidi kama kuzidi kama lilikuja jina moja. Ndio akasema fayahsul, na inapatikana bijam'i lismi ila al-akhar, kwa kile kitendo cha kulikusanya jina kwa jina jingine, kamalu fawqa Kamali, ukamilifu juu ya ukamilifu, maana unapatikana ukamilifu zaidi juu ya ule ukamilifu uliokuwepo mwanzo. Bimaana jambo ni zuri, kinapatikana kizuri kingine, bimaana anapatikana uzuri zaidi. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, Al-Azizul Hakim. Al-Azizu Al-Hakim. Allah ameambatanisha haya maneno mawili katika Qur'an, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Alafu akasemaje? Wallahu azizun alim au hakim? Naam, hakim. Azizun hakim. Allah aliposema mwizi wa kiume na wa kike watakapoiba wakateni mikono yao, hii ikiwa ni malipo kwa yale waliyachuma, ni adhabu kutoka kwa Allah, na Allah huyu ni Azizun Hakim. Kwa nini Allah akasema hapa katika maana za Azizun Hakim? Bimaana kuna maana kubwa zaidi kwamba Allah ana nguvu, sawa. Azizun Hakim, amekuwa na nguvu kisha akafanyaje? Unaweza kuhukumu mtu kama hauna uwezo, eh? Kwa hiyo ndio maana Allah akasema wallahu, ilipokuwa inatumika masala ya hukumu na ni kukata mkono wa mtu, ndio Allah akasema wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu. Kwa hiyo amekuwa na nguvu kisha akafanyaje? Akawahukumu. Kwa haya majina yakakaa mahala panapostahiki. Huwezi kusema halimu alafu hakim katika mahala hapa. Ndio maana Mwarabu aliposikia, ambaye alikuwa hajawahi kuisoma Qur'ani, akamsikia mtu anasoma hiyo aya, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Alafu akasemaje? Akusema wallahu azizun hakim, ima alisema wallahu ghafurun au wallahu alimun, na wallahu ghafurur rahim. Yule bwana akamwambia hapana, rudia hiyo aya. Aliporudia akasema azizun hakim, akasema hapo umepatia. Hasa kivipi? Haiwezekani mtu anazungumzia masala ya kukata mkono alafu akaona ghafurur rahim. Hapa amekata mkono kwa sababu azza fahakama wa qata, amekuwa na nguvu ya kumtenza yule anayekuja kumhukumu. Baada ya kutoa hukumu na akapata uwezo wa kumkata, lakini asingeweza kumkata kama hajatoa hukumu, lakini vile vile kama hana uwezo. Naona ni maana majina yakawa yana maana. Wallahu azizun hakim. Asema fa inna Allah ta'ala yajma'u bainahuma fil Qur'ani kathira, hakika ya Allah mtukufu hukusanya baina ya haya majina katika Qur'ani mara nyingi. Fayakunu kullu minhuma, basi hivyo basi linakuwa kila moja katika hayo majina mawili dalan, ni lenye kujulisha ala alkamali alkhas, juu ya ukamilifu maalum alladhi yaqtadi, ambao unakusudiwa na hilo jina.
Kivipi? Akasema wa huwa al-izza, nao ni nguvu katika lile jina la Al-Aziz, fil Aziz, katika jina la nini? Al-Aziz. Bimaana unaashiria kuwa Allah ni mwenye uwezo, mwenye nguvu. Sawa. Walhukmu walhikma fil hakim, tukamoja. Lakini vile vile katika Al-Aziz Hakim kunapatikana vitu vingapi? Alhukmu walhikma, bimaana amehukumu, lakini vile vile huyo mwenye kuhukumu amehukumu, hiyo hukumu yake ndani yake imejawa nini? Hekima. Au ni mkisoma hiyo aya, kwa nini Allah ameamuru watu wakate mkono, hamuoni kuwa ndani yake kuna hekima? Miongoni mwa hekima zinazopatikana ni watu kuacha kuiba. Yaani wewe uhudhurie katika hukumu za wale walioiba, alafu unaona mkono wa mtu unakatakaa unaanguka, kesho unaenda kuiba wewe. Umesahau sahau, mara unakatiza barabarani, unamuona mtu hiki kiganja hakipo, wewe kinakukumbusha nini? Huyu alikosa mkono kwa kuiba, huyu hautoiba. Kwa hiyo hautoiba, utahifadhi mkono wako, lakini vile vile na yule ambaye ulikusudia kumuibia, na yeye mali yake itadumu. Ustaarabu wa jamii utafanyeje? Utapatikana. Kwa wallahu azizun, kwa Allah ni mwenye nguvu, mwenye uwezo, bimaana amepitisha hiyo hukumu kwa sababu anakuteza nguvu wewe. Wewe aje mtu unamweza kukubalia kukata mkono kweli? Kwa ndio maana ikawapikiana hilo jina katika mahala pake, na jina hili likaja mahala panapostahili kuzungumzia masala yanahitaji nguvu. Allah akasema azizun hakim. Kwa Allah ni mwenye nguvu, hufanya kile anachokitaka kwa wakati anaotaka, na hakuna yeyote wa kumuuliza. Lakini pamoja na kuwa Allah ana nguvu, tukamoja, pamoja na kuwa Allah na nini, haikumfanya kule kuwa na nguvu eti awadhulumu watu, eti kwa sababu anawateza nguvu atafanya chochote, nani wa kuniuliza? Hapana. Ndakaleta jina lingine mbele litakalokuja kupunguza makali na kukuelewesha maana ya hiyo azizi vizuri. Hakimun, kumbe Allah ni azizu, lakini hiyo nguvu yake haitumii kwa kufanyeje? Kwa kuwanyanyasa watu. Pamoja na nguvu yake, hiyo nguvu yake anaitumia kuhukumu kwa hekima. Hiyo nguvu yake imetanguliwa na hekima. Jina linapopandana na jina lingine huzalisha maana pana zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikamkatalia Allah, sio kwamba ana nguvu ya kuwanyanyasa watu. Kivipi? Angalia majina hayo yamesuhubiana. Azizun, wewe unajifanya na nguvu, lakini hapana, hakimun. Hii hakimu imekuja kupunguza makali jina la nini? Ndio maana ikaja katika hadithi nyingine, wa rahmati wasi'ati ghadabi, na rehema yangu imeifunika hasira yangu. Maana rehema ya Allah ni pana kuliko nini? Hasira. Kwa pamoja na kuwa Allah ana nguvu, hawi mfano wa wale akhadhathu al-izzatu bil-ithmi, si kama binadamu, kwa sababu wewe unajiona una uwezo, una mali, una babu, ile nguvu yako inakusukuma kufanya madhambi. Nani atanisema? Nani atafanya chochote hapa? Mimi ndo mimi. Sasa wewe ni mtawala, unawaongoza watu, unawanyang'anya, unapiga, unafunga, unaua. Sasa haiko hivyo kwa Allah. Umeelewa sasa kwamba majina ya Allah ni mazuri kwa Kwa kila jina peke yake moja kwa moja, lakini inapoambatanisha jina na jina jingine, basi maana yake huzidi katika uzuri. Walhukmu walhikma fil hakim, na hupatikana hukmu kutokamana na hilo jina Alhakim na hekima ndani ya hilo jina nini? Alhakim. Kwa Allah amepitisha hukumu, lakini pamoja na kupitisha hukumu, ndani ya hiyo hukumu kuna nini? Hekima. Ametumia hekima, haikumpelekea ile nguvu aliyokuwa nayo kukosa hekima katika kuhukumu. Ile nguvu yake inazidiwa na hekima. Tumeelewana maana ya kuleta maneno pamoja? Tayeb. Waljamu bainahuma dalun ala kamalin akhar. Ndo haya ameeleza kuja na kukusanya haya majina yote mawili, dalun ala kamalin akhar, unajulisha kunako ukamilifu mwingine. Bimaana linapo ambatanishwa jina moja na jina jingine, yakawa majina mawili yamesuhubiana katika maelezo, basi huzidisha maana nyingine. Kama hapa anasema anna izzatahu ta'ala, kwamba nguvu yake Allah maqrunatun bil hikma, imefungamanisha na imeambatana na nini? Hekima. Fa'izzatuhu la taqtadi dhulman wa jawran wa su'a fi'lin, kwa nguvu yake Allah haipelekei, la taqtadi, haipelekei huyo mwenye nguvu ambaye ni nani? Allah, haipelekei dhulman, kufanya nini? Dhulma, wa jawran, jawran ni dhulman, wa su'a fi'lin, na kufanya vitendo vibaya, kama ambavyo ni kawaida kwa binadamu. Huyu unasema huyu ana nguvu, lakini ilipokuwa ni nguvu isiyosuhubiana na hekima, ukamkuta hiyo nguvu yake anaitumia nini? Vibaya. Ndio maana wakawepo waliopata nafasi, wakapata nguvu, wakatapata zile nafasi za kuhukumu, hizo nguvu zao wakazitumia kwa fanyeje? Kudhulumu, kufanya matendo mabaya. Sasa hii ni tofauti na Allah. Huyu amepewa jina la hakimu, lakini ni hakimu ambaye anafanyaje? Anadhulumu. Kwa ni hakimu bila hikma, si ndivyo? Lakini Allah laysa kadhalik. Asmaullahi kulluha husna. Kama qad yakunu min a'izzai almakhluqin, kama ambavyo inaweza kuwa katika wale wenye nguvu katika viumbe. Fa innal aziza minhum qad ta'khudhuhu al'izzatu bilithmi, hakika mwenye nguvu katika viumbe anaweza kuchukuliwa na ile nguvu yake kwa kufanya madhambi, ikamsukuma ile nguvu yake alikuwa nayo kufanya madhambi. Fayadhlimu wa yajur, akadhulumu na kufanya ujeuri kwa watu. Wayusiu tasarruf, na akafanya matendo mabaya kwa wao. Tukamoja. Kisha wakadhalika hukmuhu ta'ala, na vile vile hukumu yake Allah, wa hikmatuhu, na hekima yake Allah maqrunani bil izzi, yani ni kinyume. Nguvu yake Allah imefungamanishwa na hikma, lakini na lile neno la mbele hikma, hukumu limefungamanishwa na nini? Na nguvu iliyokamilika, bikhilafi hukmi al-makhluq, tofauti na hukumu ya nini? Ya viumbe, tofauti na hukumu inayotolewa na viumbe na hekima inayotokamana na kiumbe. Fa innahuma, hakika hukumu na hekima zinazotoka kwa viumbe, yaatarihi madhul, zinaweza zikaingiliwa na nini? Na udhalili na unyonge. Kivipi? Naam, tumeona hikma ya Allah ni kali, hikma ya Allah ni kali, zimesuhubiana na izza. Ndani ya hukumu ya Allah hakuna udhalili, ndani ya hikma ya Allah hakuna dhalili. Lakini hujawahi kumuona hakimu anahukumu kesi alafu baadaye anaikuja kutaraja, anarudi nyuma ya maneno yake. Polisi anachukua maamuzi ya kumkamata mtu alafu anafikisha pale, anapokewa, anaambia rudisha ulimtoa. Hukumu yake inaingiliwa na nini? Adhulm. Sawa, kwa sababu yeye hekima yake na hukumu yake haina ndani yake nini? Izza. Hata katika utawala vile vile anaweza kuwa ni wa juu, kauli katoka juu zaidi, ukakuta anafanyaje? Hata utawala wa nchi vile vile, nchi fulani anasema hivi, alafu inatokea nchi inasema sasa hicho ulichokifanya hatukitaki. Hukumu yako wewe inakuwa ina izza au haina? Haina. Kwa je, hukumu yako ni kamil au ni naqis? Naqis. Kwa asmaullahi kulluha husna, hayapatikana, hauwezi kukuta katika majina ya Allah inapatikana vitu kama hivyo, mapungufu, dosari. Tunaposema jina ya Allah huwezi kukuta inapatikana nafasi yoyote ya kuingia udhalili, dosari na mapungufu. Sielewana? Kama mnavyoona huku kwa baadhi ya watu wanaweza kupatikana sifa kama sifa za Allah, lakini za kwao zikawa zinaingiliwa nini? Mapungufu. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Tayib, tumemaliza kanuni ya kwanza, asmaullahi kulluha husna, mifano yake ndio hiyo. Hal min sa'il, kuna mwenye swali?